Naitwa Kagikuyu Godha tena na ni lazima tugodhe kugodha. Eh? Tumekula sikukuu fine, lakini kuna mtu anaitwa Kasongo naona ameanza kukidnap maGen Z kila siku. MaGen Z unataka kutuambia unawapelekanga wapi? Wewe hata kama unatuambia wazazi wetu watulinde, hata wazazi wetu watuangalia vizuri, kitu yenye iko leadership yako ndio mbaya. Hiyo ndio kitu yenye inafanya tukukosoe kwa nini X. Tukukimbize hivyo mbio, tukupeleke sia kama tukugodhe. Hizo ndio vitu zenye zinafanya tukufanye hivyo.
Wewe pia ulifanya mbaya kumpigia kura.
Mimi kitu yenye ndakuambia, sikiza hii mraia venye inakuambia. Sasa umebakisha mwaka jamu.
Kwa tunamjua.
Ukibakisha hii mwaka jamu ni kuzeaga ukizeganga. Hata hatukutaki kwa debate, hatukutaki kwa hizo debe.
Ama zege kesho.
Sisi tukikuona tuko hapo hivyo Bomas tulinde kula zetu.
Wangechanuka hivi mapema.
Sisi hakuna mtu yoyote anakujua. Because wewe umeleta mambo za uongo sana. Ni kutenga kutenga. Jana ni bahati ulikuwa Kisumu, Raila akakuambia ukweli. Raila alikuambia ukweli jana. Na ni mwenzako, jua sasa huyu uko na yeye pamoja. Endelea kukidnap vijana hivyo venye unaendelea. Utaona Raila atakuruka mapema. Jana Gachagua amefungua ukweli yako. Na Januari inafika. Januari imebakisha tu siku kaa utatu hivi.
Ui, uta.
Imebakisha siku utatu Januari.
Utati ni tatu.
Ongojea uone venye nani ataongea ukweli.
Hey, yawa.
Kasongo utati ni tatu.
Acha tu nikwambie Kasongo. Hiyo Januari utajua Gachagua ni nani. Na ameanza kutoboa siri kuanzia jana. Hiyo rege yenye umesijui, hiyo squad yenye umeweka nyuma, squad yenye inakuja kutudinap sisi maGen Z. Hiyo squad ni lazima tujue yote.
Mbwekse, mbwekse, mbwekse.
Jana tumeshajua ni nani hata anaiongoza.
Tusi yeye.
Mimi tu njia moja yenye ndakuambia utaangalia Kasongo.
Tusi yeye.
Na ujue juu maGen Z ndio wamekuweka juu, sisi ndio tulikuweka juu ya meza.
Tusi yeye.
Wachani kuambie. Wachani kuambie tu kitu moja. Kasongo, let me tell you one thing. Ka ukijua sisi ndio tutakutoa bado. Na nimekuambia toka kwa hiyo kiti mapema Kasongo. Unasikia? Basi kuja mtusi. Kasongo. Kasongo kuna kitu ingine mbakuo. Nakuambia tu mbakuo. Na ujue tunakam kwa hiyo nini?
Mbaku.
Unaona hiyo State House penye tunakam? Tunakam kama tukunaguo. Na tunakam hapo hivyo tumedi.
Kusafisha.
Kusafisha tukizeganga, ukizeganga hakuna kitu ingine. Eh? Na hatutakunaku na mpaka uinzag. Unasikia?
Hey.
Utainzag mpaka ndani. Hatutakunauo. Sisi hatutakunauo. Na tulikuambia mambo itakuwa uta. Uzege ama uingie inda ama uende ahela.
Kuna mama nilipenda yake hapa inafaa nipige.
Hivyo ndo tulikuambia. Na mambo itaishi kuwa uta mpaka uzege. Na uachilie maGen Z wenye walikidnapiwa. Sisi hatuna ati usituambie ati wazazi wetu hawajatulia venye inafai. Ni uongo yako ndio inafanya tufanye hivyo. Sisi tumechoka kudanganywa. Na sisi ni maGen Z na mambo ya kuguza Gachagua tumekatazana. Gachagua ni mtu anajua raia ni akina nani.
Bwana leta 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 maliza tuongee.
Gachagua ni mtu anasikia raia. Na wewe unafai ulalishe masikio yako chini kwa hii mchanga utusikie. Na Gachagua si mtu wa kuguzwa guzwa. Ukiendelea kumzuguza guza hivyo utajua kina Gen Z ni nani.
Hey, hawa.
Na utatunaku hiyo day. Na mambo itakuwa utakaa utazega.
Leta leta.